Shetani mwenyewe ni wewe uliyechukua fomu ya chama kingine dhidi ya CCM, wewe ni shetani wetu. Kwa dada yangu, mama yangu anayegombea kwa tiketi ya ACT, tutakutaja kwa sababu katika uchaguzi huu wewe ni shetani wa CCM. Na kwa dhati kabisa, kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nimeridhishwa na utoaji wa sera za chama chetu kwa watangulizi wangu wote walioongea katika mkutano huu, hususan katibu wetu mwenezi ambaye ni meneja kampeni wa kampeni zetu zote hizi katika wilaya yetu ya Mafia. Nimeridhishwa kwa sababu tumeyazungumza ambayo Chama cha Mapinduzi kinataka tuzungumze kwa jamii ya Watanzania popote tunapokutana napo, kuzungumza maneno mazuri, maneno yenye faraja, maneno yenye kujenga matumaini ya maisha ya Watanzania, lakini pia maisha ya wananchi wa Mafia, lakini pia maisha ya wananchi wa Miburani, ambayo leo hapa tunakuja kuyaeleza kwa pamoja. Tuende tukakichague Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wa Miburani, bahati nzuri nami pia ni mtu wa Miburani, mimi kwetu mkimbilie. Na bahati nzuri zaidi kata ya Miburani imesheheni wanasiasa wakubwa katika wilaya yetu ya Mafia. Muhsin, diwani wa kata ya Kiegeani, ni Mmiburani. Kijuju, diwani wa kata ya Kilindoni, ni Mmiburani. Mwenyekiti wenu wa UWT wa wilaya ni Mmiburani. Kazi yako ndogo tu bwana muuza shombo, kutuita tu wanasiasa wa Miburani tuje tukufanyie kazi, tugawane maeneo, tumalize kazi, uwe diwani wa kata hii. Lakini leo napenda niwajulishe ndugu zangu wa Miburani, chama hiki cha Mapinduzi ndicho chama kilichobeba haiba ya taifa letu, ndicho chama kilichobeba ukombozi wa taifa letu, ndicho chama kilichobeba na kulinda uhai wa maisha ya Watanzania. Napenda niwarejeshe mwaka 61 wakati chama cha Tanganyika African National Union kilipobeba na kuchukua uhuru wa Tanganyika. Tulikuwa na maneno tulikuwa tunaeleza wazee wetu wakati ule, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mzee wetu Bibi Titi Mohamed, kina Tewa Saidi Tewa, kina Jumbe Tambaza, kina Shehe Ramia, kina Idi Tulio na wanaharakati wengine wa mapambano ya kupigania uhuru wa Tanganyika nyakati zile. Tulikuwa tunasema, walikuwa wanasema wazee wetu, tunadai uhuru wa Tanganyika kwa sababu kutawaliwa ni fedheha, kutawaliwa ni aibu. Tulikuwa tunadai uhuru wa Tanganyika kwa sababu ya kujenga taifa la watu walio sawa na huru. Kwa mshikamano ule, kwa hoja zile, Muingereza akaiachia ikulu ya Tanzania. Watanzania wenyewe chini ya Mheshimiwa Rais hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tukapata nafasi ya kuongoza taifa hili tangu uhuru. Kwa unapoizungumza CCM unazungumza ni mtoto wa TANU, ni chama ambacho kimepigania asili uhuru wa taifa letu, ndicho chama chenye dhamira ya dhati kulinda maisha ya Watanzania. Na ndiyo maana katika katiba ya Chama cha Mapinduzi na katika itikadi yetu ya ujamaa tumesema binadamu wote ni sawa. Kila Mtanzania bila kujali rangi yake, bila kujali kabila lake, bila kujali mkoa wake, bila kujali dini yake, wote ni sawa katika taifa hili. Na tukasema kila mtu, kila Mtanzania, kwa maana ya kila mtu Anastahili heshima, anastahili thamani ya kutambuliwa utu wake. Tukasema ujamaa na kujitegemea ndiyo njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa na huru. Tuliyasema haya katika itikadi ya chama chetu kwa sababu ndiyo dhamira ya Chama cha Mapinduzi. Na wenzetu ambao si katika sisi, wako wengine ambao hawataki tuwataje katika mikutano hii. Kama hutaki kutajwa, jiondoe kwenye uchaguzi. Kama yupo mgombea udiwani wa upinzani CCM hapa Miburani, tunakuhesabu wewe ni shetani wa CCM, lazima tukutaje. Ukienda msikitini lazima useme audhu billahi minashaitani rajim. Tukifungua mkutano wa CCM katika nyoyo tunasema audhu billahi minashaitani rajim. Shaitani mwenyewe ni wewe uliyechukua fomu ya chama kingine dhidi ya CCM, wewe ni shetani wetu. Na ukenda kanisani utaambiwa watu wanatoa mapepo ndani ya makanisa, wanaotoa mashetani na lazima watajwe. Kwa dada yangu, mama yangu anayegombea kwa tiketi ya ACT, tutakutaja kwa sababu katika uchaguzi huu wewe ni shetani wa CCM. Kwa hiyo usiseme kwa nini natajwa, lazima utajwe, kwa sababu wenzako Chadema baada ya kuona kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwaletea Watanzania maendeleo, walikubali kwa dhati kwamba hawatoingia kwenye uchaguzi huu kwa sababu hawana hoja, hawana hoja kwa Watanzania itakayokwenda kuwagharibu Watanzania, ili Watanzania wasikichague Chama cha Mapinduzi wakakichagua chama chao. Baada ya kuona hawana hoja, wakatengeneza sentence kwenda nazo kwa jamii ya Watanzania, eti no reform no election, hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Si kweli. Mama Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, jambo la kwanza alivikuta vyama vya siasa haviruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara katika taifa hili, lakini aliwakuta watu wako uhamishoni katika nchi hii, akawashauri warudi katika nchi yao. Kina Lema wote walikuwa nje ya nchi, Tundu Lissu alikuwa nje ya nchi, wameikimbia nchi yao. Mama akawaambia rudini wanangu. Wakasema tunataka tukutane na rais, rais akakutana nao, wakaonyesha ABC wanazozitaka serikali ya CCM na Chama cha Mapinduzi wafanye ili wao waweze kufanya siasa. Wakakubaliana baadhi ya mabadiliko yakapitishwa, yakaridhiwa, na katika sheria za uchaguzi huu, katika mambo ambayo walikubaliana, Rais Samia ambaye ni mwenyekiti wa CCM na vyama vya upinzani yamewekwa ndani ya sheria za uchaguzi huu ili uchaguzi uwe huru na haki kwa matakwa yao. Sasa leo Chadema anasema no reform, no election, mabadiliko tayari mlishayaridhia na tumeyaingiza kwenye sheria za uchaguzi. Unaposema siingii kwenye uchaguzi mpaka mabadiliko, mabadiliko yapi? Ukweli wa jambo hili ndugu zangu, Chadema wameukimbia uchaguzi huu kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan katika taifa letu. Leo hii tembea kijiji chochote, huwezi ukakosa zahanati nchi nzima. Leo hii tembea kijiji chochote, huwezi ukakosa shule nchi nzima. Leo hii tembea jimbo lolote, huwezi ukakosa kituo cha afya. Leo hii tembea mkoa wowote, huwezi ukakosa shule ya sekondari. Leo hii tembea eneo lolote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huwezi ukakosa shule ya VETA ama shule ama vyuo vya amali. Mama Samia hakuna sehemu ambayo kwa miaka 4 yake hajaifanyia kazi, ikiwemo miradi ya barabara TARURA na TANROADS, lakini pia miradi ya umeme.
Chadema wakasema tunasema nini? Mama Samia amemaliza kero za Watanzania. Wakasema tutoke na neno no reform no election, ili tusiingie katika uchaguzi, tujipange katika uchaguzi ujao. Kwa hiyo wewe mama, kama hutaki kutajwa, jiondoe. Tutakutaja kwa rangi yako, tutakutaja kwa urefu wako, tutakutaja kwa wembamba wako, tutakutaja kwa matendo yako, kwa sababu ukiingia katika siasa jifanye kuwa msafi. Ukiwa mchafu katika siasa, watu watayataja machafu yako, na ndio umeyataka mwenyewe. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo kama yeye naye hataki, ajiondoe katika uchaguzi. Chama cha Mapinduzi tumtangaze Mheshimiwa Kipanga kwamba ndiye mbunge wa jimbo la Mafia. Mambo mengine yaendelee ya kuwaletea wananchi maendeleo yao. CCM oye! CCM oye! Ndugu zanguni, kwa kazi kubwa ambayo imefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya miradi mbalimbali ya maendeleo katika nchi yetu, lakini pia katika wilaya yetu ya Mafia, tuna wajibu wa kumchagua kwa kura nyingi za kishindo Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mko tayari wananchi wa Miburani kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Mpo tayari? Mpo tayari? Kwa kazi kubwa iliyofanywa na QS Omari Juma Kipanga katika jimbo la Mafia kwa kipindi cha miaka 5, katika miradi yote ya kimkakati, miradi ya maendeleo haijapata kutokea. Uongozi wa miaka 5 wa Kipanga kama mbunge wa jimbo la Mafia haijapata kutokea. Amegusa sekta zote za miradi ya maendeleo katika jimbo letu. Mko tayari kumchagua QS Omari Kipanga kuwa mbunge wa jimbo la Mafia? Mpo tayari? Natambua, naelewa, nafahamu, najua hamna shaka hata kidogo na Gulam kuwa diwani wa kata ya Miburani. Kweli uongo? Kweli uongo? Mtamchagua Gulam kuwa diwani wa kata ya Miburani?